Sisema mpaka niseme.
Sema, sema, sema. Haleluya.
Amina. Asifiwe sana.
Tunamshukuru Mungu sana siku ya leo ambapo tumefika mazingira ambapo baba yetu ndipo alipokulia.
Ndiyo.
Amekuwa ni mazingira ya ajabu sana, lakini tunamshukuru Mungu sana. Tumewapata ndugu ambao ni anko zake.
Ndiyo.
Waliweza kumlea sana hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu kuja tu kutalii mazingira ambapo baba yetu ni maarufu sasa.
sana sana sana, Ndiyo.
Kuja kuona mazingira ambayo ndo amekulia, amelelewa hapa. Tuseme kwamba huu ni ushuhuda. Tunaona fahari sana kwa vile Mungu alivyomwanzishia maisha ya chini sana na kumfikisha mahali ambapo sisi tunakuja kupanda tu ngazi kirahisi.
Ndiyo. Kwa kweli
tunapanda ngazi kirahisi, lakini tunaangalia kina mjomba ambao sisi tuwaite sijui kina babu.
Ndiyo.
Ambao wamemlea.
Ni ukweli.
Bado tunawatazama wanashuhudia matendo makuu ambavyo baba amelelewa tokea mtoto mpaka saizi.
Ndiyo.
Mimi naona ni ajabu.
Sana sana.
pia Naona ni neema kubwa Kuna kitu ambacho kimenishangaza sana.
sana. Ndiyo.
Baba alikuwa akifundisha sana. Najua kabisa wengi ambao mnasikiza injili za baba huwa mnasikiaga baba anasema kwamba alikuwa anaishi kwenye kanyumba wamesimama, afu mvua zinanyesha. Wakati mwingine wanawalia wanasema vitefu.
Kweli.
Vitefu.
Kitefu.
Vimeloa hivyo vitefu.
Ndiyo.
Wanachota maji ndani na bakuli wanaweka nje.
Mvua ikiisha wanakwangua tope na jembe, wanakwangua tope ndo wanalala.
Unapofika mazingira kama haya tunasikia kumshukuru Mungu Mimi nadhani ni hatua ambayo inanipa imani kubwa kwa Mungu kwamba hakuna mwanadamu ambaye hawezi.
Ndiyo. sana.
Yote kwa Mungu yanawezekana Amini kuweza kwa hali yoyote.
kabisa. Ndiyo. Ndiyo.
Na pia kuna kitu ambacho amezungumza kwamba usimdharau mtu kabla hajafa.
Amen.
Yaani usimdharau mtu kabla hajafa. Jua kuna mageuzi makubwa ambayo anaweza kuyageuza.
Amen.
Tuna ni picha ambayo tumeiona kwa mzazi wetu.
Ndiyo.
Na ni mazingira ambayo tunasikia fahari kuona kina mjomba hawa.
sana sana Ndiyo.
Kuona kina mjomba hawa ndio Wamemlea.
Amina. Wabarikiwe.
Nikiangalia ni mfano ambao tukiwa kanisani huwa mara nyingi anatoa mfano kwamba wale watu mjomba zangu wale walikuwa wanapendana.
Ndiyo.
Ni watu wazima, lakini unakuta baadaye wameshika huyu kadumu kama maziwa wameenda kula kwa mama yao.
Ndiyo.
Jioni ikifika wanapiga story kwa mama yao. Yaani
Unga ukiisha anaenda anachukua Ndiyo.
wa upendo. Yaani anajaribu kuonyesha ingawa ni mfano wa kimwili, lakini kumbe ni kitu ambacho kikiingia rohoni moja kwa moja. Mungu ndo anataka tuishi hivi.
Kabisa kabisa.
Nisiwe na mengi ya kusema. Mungu akubariki sana.
Ndiyo. Daombeni naye aseme lolote.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana sana. Basi Najisikia fahari sana kuona nimemjua mjomba wa baba.
Ndiyo. Amen.
Si unajua mjomba mama ni mama. Kwa hiyo ni kama vile yani tuseme umeenda Yesu amekupeleka kwa Maria Magdalena, unajisikiaje?
Amina.
Yaani wanasema mzaa chema, ndio nimefika sasa, nimefurahi sana.
Amen.
Namshukuru Mungu sana, yani nimejikuta mwepesi, basi naona kuna neema na baraka kubwa sana mbele yangu.
Amen.
Kufika mazingira haya na kuwakuta wa kina mjomba wa babangu.
Ndiyo.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana sana.
Amina, amina.
Unajua tunasema hivyo tunafurahi ni kwa sababu vile ambavyo ametutoa mizigo ambapo tulikuwa kwenye akili zetu zimekwama.
Ndio.
Unajua mtu akikutoa kwenye shida basi hata ukiwakuta ndugu zako unafurahia sana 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 kwa sababu unaona ni upendo mkubwa sana.
Kabisa.
Ni ukweli.
Yaani wa kunitoa kwenye shida.
Ndio.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana sana na nasema kina mjomba basi tunashukuru kwa kumlea baba yetu ambaye ametutoa kwenye shida.
Kwa kweli.
Mimi sio wa kabila lake, ni Mkinga. Lakini amenibadilisha, amenisaidia, utafikiri mimi ni wa ukoo wake. Kitu ambacho hata sio wa ukoo wake.
Sio ukoo wake.
Sio ukoo wake na wala sitoki Tukuyu.
Ndio.
Lakini upendo wake sio ule upendo wa kuangalia kwamba huyu ni Mnyakyusa. Yeye anachoangalia kwamba nimsaidie mtu kwenye shida atoke. Kwa hiyo hilo ndilo tunalofurahi na ndilo tunalojivunia nalo kwake kwamba hana ubaguzi. Ukimwangalia huyu wa Kagera, wapi na wapi na Tukuyu na Wanyakyusa.
Kweli karibu.
Kwa hiyo tunayasema haya muone kwamba vile alivyotusaidia sisi kwamba tunafurahi hata tulivyoambiwa kwamba tunakuja huku, basi unaona ni nafasi ya pekee sana sana, unafurahi sana kuliko wakati mwingine wowote.
Umefoji mpaka nafasi umeipata.
Kwa kweli yani namshukuru Mungu sana sana sana. Kwa hiyo yani Unaona
Asante sana.
Mjomba tunaomba ashuhudie kidogo.
Kwa kweli aseme lolote.
Na mimi nashukuru sana.
Ndio.
Nashukuru sana kwa kufika kwenu. Yaani nimefurahi.
Amina.
Nimeona kabila tofauti tofauti.
Kabisa.
Kila mmoja na shida zake.
Sio Wanyakyusa.
Sio Wanyakyusa. Yaani nimefurahi sana. Na karibu tena.
Asante sana.
Msikome leo.
Ah, tukome.
Msikome kabisa.
Hatukome.
Mtukumbuke.
Ndio.
Hata kwa maombi.
Amina, Amina.
Mtukumbuke.
Hatutawakumbuka kwa maombi tu na kwa kufika.
Na kwa kufika.
Na kupiga simu.
Na kuwakumbusha kwamba sisi tulifika hivi.
Kabisa, na kupiga simu.
Kitambaa sio mimi nilikuuzia.
Ziko wapi?
Hiki.
Hiki? Ah, hapana. Hapana. Ila kimo ndani. Kimo ndani.
Sababu hiki nishai.
Kabisa kuna suti nyingine imo ndani.
Miaka mingapi?
We, miaka mingi sana we. Miaka mingi sana.
Na hiyo suti bado inavaliwa?
Ah, ya sasa hivi imechanika. Imechanika ila imo ndani. Imo ndani. Kwa kumbukumbu imo ndani. Kabisa huyu. Huyu.
Ndio.
Mjasiriamali sana. Huyu wakati katoto kadogo.
Miaka 30 imepita.
Katoto kadogo.
Ukashuhudia kwamba akina nko. Yaani mmetoka mbali, nimewakuta mnafuga ng'ombe, mnachunga, mnafuga, mnaendelea kufuga, lakini mnaona hakuna hatua yoyote ambayo inabadilika. Kufuga mna jamani, maisha gani mnayoishi?
Kabisa kabisa.
Ukasikitika.
Ndio kweli, ndio kweli.
Lakini miaka 30 imepita bila yaliniumiza sana kichwani. Sikupenda, nikabadilika pale, ukanipa picha nikawaambukiza wenzangu kwamba jamani, ni mambo moja mbili tatu aliyeniambukiza. Miaka 30 imepita. Lakini ikaniumiza sana. Nikasema kweli, jo anko, tunaishi maisha gani? Akasema maisha ambayo mnaishi hayawezi akawatoa.
Kweli kweli.
Hayawezi kabisa, hizo ni ndoto tu, mna badilikeni. Badilikeni, lakini Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.